Vipi kuhusu conflict of interest ya rais wa Yanga na GSM?
Conflict of interest, Dina, haiepukiki kwa sababu Engineer Hersi, nimesikia baadhi ya mitandao inamnukuu kwamba amekwisha jitoa kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, lakini sikuipata taarifa rasmi. Sasa kuwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na kuwa rais wa Yanga, conflict of interest itakuwa iko pale tu. Bahati mbaya hatujui sasa imeangukia wapi. Ataamua kuibeba zaidi Yanga au ataamua kuibeba zaidi kampuni ya GSM ambaye yeye ndio mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo.
Amewahi kusema amejitoa
Nimeona kwenye mitandao ikinukuliwa, lakini haijawahi kutamkwa rasmi.
yeye mwenyewe, mdomo wake ukasikika.
Yes, sijawahi kumsikia akizungumza, lakini tunarudi pale pale, kuna conflict of interest. Lazima kuna upande ambao utanufaika, sio? Upi sasa? Kwa sababu yeye ni rais wa Yanga na huu mkataba uliosaini zaidi sasa hivi ni mkubwa na mnono kuliko mkataba uliopita, lakini mkataba ambao hakuna timu kutoka Tanzania imewahi kuupata.
Wa Yanga.
So I don't know, the conflict is there. Sijui ni nani ambaye anakuwa affected.
Jioni ya leo.